Good evening. Leo ni Septemba 8 mwaka 2024. Yes, naongea na Mr. Eagle hapa. Nataka niwaelekeze namna ya ku play games na airdrops za Telegram na kuweza kuvuna kila kilicho bora. Yes, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Mr. Eagle TZ, like, comment na kila kitu. Utanitafuta kwenye namba ya Halotel ambayo utaikuta kwenye channel zangu hizi. X inapatikana kama Mr. Eagle TZ, Mr. Eagle kwenye handle yangu hiyo hapo utanipata. Pia kwenye bio yangu kuna link ya WhatsApp ya community yangu, utanitafuta hapo inbox. Kama unahitaji kuuliza lolote tutakutana hapo. Lakini pia nahitaji kuelimisha watu kuhusu Blum, BLUM, namna ya kuitumia katika kuvuna points na kupata points zaidi. Hapa natumia moja ya account ambayo ninacheza nayo. Hii ni account number 2 ambayo ukifungua tu, kama nikikupa link, kuchukua link yangu ya Blum itafunguka kama inavyoenda hapo kufungua. Iwe kama ni mgeni iangalie kwa umakini sana. Ukifungua ina maana kama wewe Telegram yako haujaweka username, utaweka username. Unaona kama hapa ina maana dakika masaa 8 yamepita. Ikifika muda kama unatakiwa claim hizo Blum ziingie hapo na start farming. Ukisha claim but after 8 hours then unaona hapo ya kwangu inaanza countdown. Inaonyesha 7 hours and 59 minutes. Kwa hiyo utaweza kuendelea kuvuna hivyo. Ina maana kutoka sasa hivi saa 2 usiku kufika kuongeza masaa 8 mbele inakuwa ni saa 10. Sasa saa 10 inakuwa usingizini, ina maana hapo mpaka niingie asubuhi. Ukiachana na hilo, kuna upande wa earning, hiyo earning wengine tunaita earning, wengine earning, kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi. Ukiingia hapo utakutana Bureau and Beach YouTube, utaifungua kwa maana ya kuongeza points. Namna gani ya kuongeza points za Blum? Unafungua YouTube, hauhitaji kutumia MB wala nini. Kishafungua hivi tu wewe toka, rudi kwenye Telegram hapo, ina maana inakuwa ishakubali, inaonyesha kwamba umeona hapo. Kwa hiyo unaingiza 250 Blum, una claim hapo, unatembea. Zipo nyingi, kuna new, kuna on chain, kuna social medias, kuna academy na kuna friends and farming. Zote hizi zinakuhitaji kuziangalia na kuzikuongezea point. Kwa hiyo that's how we make it from there. Ukiachana na earnings za tasks hizi ambazo wanakuwa wamekupa, kuna upande wa friends hapa. Hii upande wa friends hii nimesema ni account namba 2, siitumii kwenye, sijaitumia kwanza kushirikisha, lakini ukiwa unashirikisha hapo inakuwa kuna even after 8 hours inakuwa unakuta kuna points zilipo unataka uclaim uziweke kwenye points zako. Pia kuna wallets. Wallets hapa mimi hii nimeunganisha na Bitget wallet. Ukishabonyeza pale itakuonyesha connect. Kwa mfano kama hapa anakuambia unaweza kwa disconnect ukaweka Ton ya Telegram wallet, au ukaweka Tonkeeper au ukaweka vinginevyo, ni wewe tu kulingana na ambacho itakuwa imekupa. Kwa kama mimi nimeshaunganisha hapo na point nimeshazifuna za kuunganisha, japo kuwa Blum iko inaandaa exchange yake, inaandaa wallet yake, kwa hiyo unaweza ukaja baadaye kubadilisha na unaweza kukuta recommended zaidi na ambayo inaweza ikakupa point zaidi ni hiyo Blum wallet, kama ambavyo imetokea kwenye Dogs. Dogs imekuwa watu wamefaidika tofauti tofauti kwa faida tofauti kulingana na wapi ulipeleka Dogs zako. Kwa mfano watu waliopeleka Binance, walio link kwa kutumia wallet address ya Telegram Binance walipata Dogs 20,000 ambao walikuwa wanapata dola 20 kwa thamani ya wakati Dogs zinaingia sokoni. Dola 20 na maana yake dola 10 28,000, dola ngapi? Ilikuwa zaidi ya 56,000 za bure kabisa kwa kutumia link ya Binance. Kwa hiyo we recommend kama ikija kufika muda wa kuingia sokoni, muda wa TGE, tunaita TGE ni general no, ni token general event ambayo yani tunaita distribution date au listing date au mainnet kwenye crypto market au crypto space. Huwa kuna terminology ambazo zinatumika katika kuongelea about hivyo vitu. Kwa hiyo wengine kama hapa tunasema listing date kwenye exchanges, wengine wanasema TGT, TGE, distribution ya token zilizozivuna au points, wengine atakwambia mainnet. Mainnet ndio hiyo wakati wa listing ambapo sarafu inaingia sokoni inapata value, inapata thamani. Hapa ukisikia Broom ni sawa na kwamba we are just mining, tuna extract, yani tunachimba madini ambayo hatujui itauza shilingi ngapi. Ikifika muda wa sokoni, bei ikitoka, tunaanza kuuza kwa thamani. Kwa mfano kama hapo unaweza kukuta walioandaa project wanaandaa. Kwa mfano kama walioandaa Broom Dogs, ilikuwa dogs 1000 ni dola 1. Kwa hiyo kama una dola dogs 100,000 ulikuwa na dola 100, 300,000, 280,000 kuelekea 300,000. You see? Sasa inawezekana Broom ikaingia kwenye hiyo au ikawa ni zaidi, kwa sababu expect Broom kwa sababu ina strong people, staff yake, staff ikimaanisha CEO, founder wake na experts, ni experts wa kwenye crypto space. Ni watu ambao kidogo wanauelewa na walikuwa ni waanzilishi wa Binance, ni watu ambao walikuwa sehemu ya Binance kwenye kukua kwake, and as we know Binance is the leading exchange worldwide and so on. So ukiachana na hilo pia tuna upande wa play. Hapa kuna game hii. Hii game ukibonyeza neno play itakuja hapa. Haya, hapa naanza kucheza na kuwa nagusa hivi. Ukiona haka niko kugusa ka blue, ka light blue hako kana maanisha nini? Ukigusa kengine kana stop. Muda unakuwa hauendi, mimi navuna zilizopo. Kukuta uvu wenye lens points zinaisha, points zinaenda. Kwa hiyo hapa nakuwa nabonyeza haraka haraka. Ikionyesha hiyo ya light blue, hiyo kinachojileta cha light blue kina na pause, mimi nabonyeza zote. Ukibonyeza hiyo ya lens inakata zote. Ikibonyeza hiyo ina stop, ina pause kidogo, navuna vuna naendelea. Kwa hiyo ndo game, ndo point hizo, ino dola zinashuka hizo unakuwa unavuna. Kwa hiyo unatakiwa uende hivyo, uende nazo. Yes, kwa sababu naandaa tutorial siwezi kwenda sawa. Unaona hizi ninazozigusa yenyewe inakuwa na pause, maana hapa ina count down, huwa ni nusu saa, hapa inakuwa imemaliza. Hapa imemaliza na imevuna 137. You see? Kwa mtu aliyepiga zaidi ona anakuwa amepiga kwenye 200, 180, 177 hapo mpaka 200 hapo 90 na unakuwa umevuna. Kwa hiyo hapo unaona kuna left games 12 ambazo ukicheza vizuri kwa 200 unakuwa umeenda mbali sana kwenye points zako. Kwa hiyo hizi pia zinaongezeka kwenye hizi zilizoko hapo, unaona zimeongezeka kama unavyoona. Kwa hiyo ndo mfumo tunaotumia, na the best trick ya kuamua farming kwa wakati sahihi ni ile kuweka alarm after 8 hours unarudia una start farming. So that's all about the way you can make from Broom. Apart from Broom tuna kitu kingine kinaitwa Rabbit Rock au Rock Rabbit. Rock Rabbit tunaichezaje? Rock Rabbit yenyewe ina vipengele vingi vingi kidogo, task zake ni nyingi za kila siku ambazo zina challenge kidogo kwa ambao ni wageni wa Hamster Kombat hawakuicheza au umekuja kutana hii, na hii inaingia tarehe 23 na 21 ni mwisho wa kufanya mining au kuvuna points. Hii tunaicheza vipi? Kwenye WhatsApp community yangu huwa na share updates za hii kwa sababu ina vipengele vingi vya kudili navyo. Sasa Telegram tangu CEO wake amechekwa, amekamatwa, haijawahi kukaa sawa. Kwa hiyo tunatumia VPN sometimes inakuwa inagoma, inachelewa kufungua. Ndio changamoto tunazokutana nazo. Naona kama hapa inasumbua tu, haina sababu ya kunisumbua na wakati nina mtandao mzuri, I have everything. So hebu ni cut out hii alafu niingie kwenye account yangu hapa. Nicheka, nicheki. Okay. Kumbe iko kwenye nani moja sawa. Iko kwenye account moja ya account moja. Nahitaji kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo ni very very important kwa Rock Rabbit. Kuna wakati naona share vitu lakini watu hawapati kuelewa kwa nini hichi, kwa nini hichi. Nataka niwaonyeshe hapa. Hapo nakuwa na claim kile ambacho kimeshaingia. Ukiangalia hapa kwenye Rock Rabbit wao wanasema Vitu viwili tunaviangalia hapo, vitatu hapa. Kuna income 7 hours, 7 hours, no, 6 hours income. Kuna total end, kuna hii tunayo display na hesabu hapo. Wamesema kitu wanachokizingatia ni total end matter. What matters ni total end ambayo iko kulia juu. Kwa maana kwamba mimi nime earn milioni 82, lakini huku inaonyesha milioni 38. Kwa maana gani? Kwamba nimetumia nyingi kuboost. Ukiboost maana yake nini? Ninapoingia hapa kwa mfano nikabonyeza multiple nikakati hivi, zinaenda Rock Rabbit 60 na zinakuwa zimeenda, lakini zinakuwa huku zinapungua kule, lakini kule zinabaki constant, kwamba kile ambacho nilishai kuvuna ni hichi na ndicho walichosema wanadili nacho. Kwa mfano kuna vitu vingapi hapa? Enigma naona imeisha muda wake. Sasa ukibonyeza hii nikiwa naleta na nini, unakuwa unazikuta. Kwa mfano hii unakuta ndio ya kwanza, unaibonyeza. Ukipiga hapa kwa mfano kama hapo itakataa kwamba I have only two chances to left, kwamba natakiwa nirudie kuzipanga mpaka utumiwe, maana sio rahisi kuzipanga. Kuna wataalamu ambao wanazipanga na wanatumia. Kuna nadhani sasa hivi wameshaituma. Unakuja kuweka hapo, ikimatch yote una validate, unapata milioni 2.5 Rock Rabbit. Ukitoka hapo kuna kitu kinaitwa superset. Superset ni nini? Superset ni ile ambayo unakuta kama hapa, kama nimekwambia superset, unaingia kwenye hivi mining hivi filter upgrade, wakwambia kwa mfano gusa warm up. Warm up kwa mfano leo ilikuwa ni nini? Shasahau, lakini ukuta mfano warm up ukigusa hivi unakuta huku upande wa kushoto juu kuna karama fulani umekuwekea kaka, unakagusa. Au kuna hizi superset za card, ukiigusa unaichoose, sema hiyo kwenye hamster, unaiweka pale, unafuta zimewekwa. Kwa mfano kama kadi za leo hizi kadi zilikuwa tatu, find three cards, ilikuwa ni afternoon, after work out and competition. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo ukaitafuta afternoon ukaigusa, inajileta pale juu. Ukatafuta nyingine zikamatch tatu, wanakupa milioni ngapi? Milioni 2, unavuna. Kuna egg, Easter egg yenyewe inatoa milioni 1. Pia nayo unaipata kupitia nini? Kupitia hizi alama tatu, kwamba kwenye zile list ya vitu unayokopa unakuta wamekuwekea hii alama ya jembe, spade, wamekuwekea hiyo ambayo ina nani kwa ile kwenye mguu, zikimatch unapewa milioni 1. Ndio ambacho kwa kinafanyika. Na kuna strict days hii, lazima kila siku uingie uweze kuvuna kitu. Kwa mfano kama leo nishavuna, kesho nitavuna 750,000, ya Jumanne 800,000, 8.5, 9, 9.5, Jumamosi ijayo ina maana napiga milioni 1 kwenye hiyo streak days. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tujue na namna ya kuvitumia. Nikirudi nitarudi kuonyesha how hamster inavyoenda kwenye mfumo wake, japo hamster inaonyesha kutotoa kitu kizuri kwa sababu kitu ambacho kinakuwa na vitu supply ni kubwa, bei yake lazima iwe ndogo. Nazungumzia supply kwa sababu watu wanamiliki billions, yani hata mtu wa kawaida tu anamiliki billions of Hamster Kombat. Ina maana unaweza kukuta wanasema milioni 1 ni dola 1 au milioni 10 ni dola 1. Sasa mtu mwenye milioni 100 unakuta na dola 10. Sasa you see ambacho ni challenge kidogo. Sio kama dog au Broom ambavyo inaonyesha kwamba inaweza ikaleta kitu ambacho ni, kwa sababu naangalia zile airdrops ambazo zinakuwa ni ngumu kuvuna ndio huwa zinaleta hela. Kwa mfano kama hapa hii inaonyesha kama hamster nimeshavuna 205,000. Yaani from nowhere tu na nimetoka muda sio mrefu. Ina mambo mengi ya ajabu ajabu. Na mimi hizi sikuzivuna sana, labda nilikuwa na friends, nina timu ya watu 187 waliojiunga kwenye hamster kwangu, ndio walileta hizo points. Sikuwa na participate sana, sikuiweka nguvu kubwa. Watu nimewapata kwenye watu ningewapata kwenye Broom ningekuwa tajiri sana, ningekuwa ni boss kabisa. Kwa hiyo ni mambo kama hayo. Mzidi kufuatilia page zangu, ni Hosea Pastori pale X au search Mr Eagle, YouTube ni Mr Eagle TZ na Telegram ni Mr Eagle, na channel yangu ipo pale, utaisearch inaitwa Crypto Project. You see? Kwa hiyo ni mambo kama hayo. Kwa hiyo nadhani Kuna mambo mengi mengi hapo. Pia ninanunua dogs, ninanunua USDT, kila kitu. Ukiwa na challenge yote kuhusu cryptocurrency, inform me, mimi nipo, tusaidizane na mambo yaweze kwenda.